Kishki TV, nuru ya dini yako.
Hapa ni katika kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, Tanzania. Maana halisi ya Amkeni Amkeni inazidi kudhihiri wakati huu, na Kishki TV tumefika hapa kwa ajili ya kuwapokea washiriki wa mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika ambayo yatafanyika siku ya Jumapili ya kesho kutwa. Tayari sasa hivi wageni wamewasili, kwa maana namzungumzia Abdulswamad Bello, mshiriki huyu kutoka katika taifa la Nigeria. Lakini pia mshiriki mwingine ni ndugu yetu Hafidh Abdul Karim Kabito. Huyu si mgeni mwa Tanzania. Hii ni mara ya pili anapata nafasi ya kuwakilisha taifa lake katika mashindano haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك؟
الحمد لله.
نعم حبيبي، أخبرني كيف كانت السفر؟
السفر كانت ما شاء الله، ما شاء الله.
ما شاء الله. هل هذا أول مرة تزور في جمهورية تنزانيا؟
نعم، الأول.
نحن نرحب بك وتشرفنا بمجيئك في هذا قطرة الجمهورية تنزانيا. طيب، منحك الله فرصة مشاركة في هذه المسابقة القرآنية، ما هو قولك ورأيك في هذا الأمر؟
رأيي في هذا الأمر إن شاء الله أتمنى التوفيق للجميع المتسابقين، وأشكر اللجنة والمدير هذه المسابقة لتنزانيا.
ما شاء الله. هل سبق أن شاركت أي المسابقات قبل هذه المسابقة هناك في نيجيريا؟
نعم، أنا أشارك في لمسابقة نيجيريا.
ماذا أملك في هذه المسابقة؟
معكم. أنا قلت لك نتمنى التوفيق للجميع المتسابقين، هذا هو.
شكرا لك حبيبي.
ما شاء الله.
جزاك الله خير.
آمين.
شكرا. Na mtazamaji, huyo ndiye Abdulswamad Bello, mshiriki kutoka katika taifa la Nigeria, na yeye anazungumza Kiarabu kiasi na Kiingereza kiasi, lakini amechagua tuongee kwa Kiarabu na hivyo tumeweza kuzungumza naye katika lugha ya Kiarabu. Kubwa nilimuuliza kuhusiana na safari yake imekuwaje, na amesema safari ilikuwa nzuri, lakini pia nimemuuliza alishawahi kufika Tanzania kabla au ndo mara yake ya kwanza, na amesema hii ni mara ya kwanza anafika katika ardhi hii ya Tanzania. Lakini pia nikamuuliza mashindano haya ambayo anakuja kushiriki ndio mara ya kwanza ama amewahi kushiriki katika mashindano kama haya huko Nigeria, na amesema si mara ya kwanza, tayari ameshiriki. Lakini kubwa pia amewaombea kheri washiriki wote ambao atachuana nao katika siku ya tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2024. Lakini pia ameomba kheri kwa mudir, kiongozi ambaye ameandaa mashindano haya. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza Abdulswamad Bello. How do you feel after coming again to Tanzania?
I feel very good. Inshallah. I will leave the country and I win, inshallah.
Inshallah. Tell us, Mr. Kabito, what are your expectations in this great Quran contest?
I don't expect much, but what I know, Allah Azza wa Jal ma'i. Inshallah, سأفوز بالدرجة العليا.
Inshallah. Do you see any possibility of appearing champion in this noble competitive contest?
I can't tell you that I'm seeing it, but even my fellows, even I think even my fellows, even they are more serious than me. But inshallah, we shall see on that day, inshallah.
All the best, brother.
Amin.
Shukran sana. Huyo ni Hafidh Abdul Karim Kabito, kijana kutoka katika nchi ya Uganda, akiwa amewasili sasa hivi katika ardhi ya Tanzania, akiwa tayari amepokelewa na wenyeji wake, akionekana Maalim Chande pamoja naye Al-Habib Abdullah Said, miongoni mwa wale ambao wanawapokea wageni wote, washiriki wote ambao wanaendelea kuwasili katika ardhi ya amani kabisa ya Tanzania. Kabito huyu ni mara yake ya pili kama ambavyo nimekujuza awali, na nimezungumza naye hapa, nimemuuliza anajisikiaje kupata nafasi ya kurejea tena Tanzania katika hili, na amesema anajisikia vizuri na safari pia ilikuwa nzuri. Lakini kubwa nilimuuliza kuhusu matarajio yake, anasema anataraji Mwenyezi Mungu atakuwa na mimi inshallah, nitashinda na hata wenzangu pia wanatamani hivyo. Lakini kubwa kabisa, Kabito amewasili sasa hivi, lakini habari ambazo ninazo, is that your dad is on the way now.
He is.
On the way.
Yes.
Baba yake yuko njiani sasa hivi, yeye anasafiri, amesafiri kutoka Uganda kuja Tanzania kwa basi kwa ajili ya kumsapoti kijana wake. Sisi tunamwombea dua mzee wake huyo ambaye muda huu ameanza safari kutoka Uganda kwa basi kuja Tanzania kwa ajili ya kumsapoti kijana wake. Hivi sasa Kabito anaelekea hotelini kwa ajili ya kupumzika. Wageni wengine wanaendelea kuwasili na kadri ya mambo yatakavyokuwa yanajiri, Kishki TV tutakuwa tunakujuza yote ambayo yatakuwa yanajiri. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera iko Omi the Way, Omari Salum Nganga. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.